Tanzania itamkumbuka kwa mengi aliyoyafanya aliyekuwa waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Lowassa ambaye amefariki kwa siku ya jana tarehe 10. Moja kati ya busara zake na mengi ambayo unatamani kuyafahamu leo kutokea Hot Chamber, basi utayafahamu mengi sana. At least basi kwa uchache tu kumjua vizuri Mheshimiwa Edward Lowassa na familia yake, na moja kati ya jambo ambalo limewavutia watu wengi sana. Ikumbukwe moja kati ya busara kubwa ambazo zinakumbukwa kwa Mheshimiwa Edward Ngonyani Lowassa ni pale alipoliokoa taifa la Tanzania kuto kuingia kwenye machafuko. Inakumbukwa kwenye uchaguzi tuliowahi kufanya Tanzania na alioufanya Mheshimiwa Edward Lowassa kwa kugombea kiti cha urais kupitia tiketi ya Chadema. Chadema ilikuwa imebaki kidogo sana kukubali taifa liingia kwenye machafuko baada ya kutokuridhishwa na uchaguzi, lakini Mheshimiwa Edward Lowassa yeye bwana, busara zake zilitumika, akakaa kimya, hakutoa jibu lolote kuhusiana na machafuko hayo, kwa sababu jibu lake ndio lilikuwa likisubiriwa kuamua hatma ya amani ya Tanzania. Huo ni wema ambao tutaukumbuka sana kwa marehemu Mheshimiwa Edward Ngonyani Lowassa. Ikumbukwe kwamba Edward Lowassa aliongoza jimbo la Monduli huko Arusha kwa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, na akafanikiwa kuingia bungeni na baadaye kuchaguliwa kuwa waziri mpaka waziri mkuu, lakini baadaye aliamua kujiuzuru kutokana na kashfa ya Richmond 2005 hii, kama kumbukumbu zangu zitakuwa hazijakaa vibaya, basi akaamua kuendelea na mambo yake mengine tu, wakati huo ambao taifa lilikuwa na stori nzito sana kuhusiana na hiyo kashfa ya Richmond. Tukiacha hayo, Mheshimiwa Edward Ngonyani Lowassa amezaliwa tarehe 26 Agosti 1953 hapa nchini kwetu Tanzania, lakini amefariki tarehe 10 mwezi wa pili 2024. Kumbukwe Tanzania hii ni awamu ambayo imepitia kwenye maumivu ya kuwapoteza watu wa viongozi wengi wakubwa sana. Baada ya kumpoteza Mheshimiwa John Pombe Magufuli, lakini Tanzania pia ilimpoteza rais mstaafu, huyu ni Benjamin William Mkapa. Lakini ikumbukwe Tanzania pia ilimpoteza Mheshimiwa Bernard Membe, bila kusahau Tanzania ilipitia kwenye maumivu makubwa kwa sababu tulimpoteza bidada, huyu ni mwanamama aliyekuwa akigombea urais kwa tiketi ya chama cha hawa ni nani wanajiita HTC kama sikosei, hiki chama huwa kinanitoka sana bwana, lakini hiki ni chama kinachoongozwa na Mheshimiwa Zuberi Kabwe. Huyu mwanamama pia yeye aligombea awamu, aliwania kiti cha urais, aliweza pia kupoteza maisha. Bila kusahau anaitwa mwanamama huyu ni Anna Mghwira. Nakumbuka yeye pia ametuacha kwenye awamu hii ya tano. Ni awamu nzito kidogo. Ikumbukwe John Pombe Magufuli marehemu rais wa Jamhuri ya Tanzania kwa awamu ya tano, ambaye alifariki kwenye awamu hii ya kwake ya tano. Baada ya kifo chake muda si mrefu sasa tumempoteza mgombea mwenza ambaye alikuwa ni Mheshimiwa Edward Ngonyani Lowassa. Kwa hivyo hii ni awamu ambayo itakumbukwa kwa mambo mengi sana. Kuna baadhi ya watu wamejaribu hata kueleza kwamba kwa maana awamu hii kifo kilikuwa ni lazima na hakikwepeki, kwa sababu kama hata angekuwa rais ni Edward Lowassa basi huenda tungempoteza na taifa bado lingeingia tu kwenye kilio cha kupoteza rais. Mheshimiwa Lowassa ikumbukwe yeye na aliyekuwa mchumba wake kipindi hicho ambaye baadaye amekuja kuwa mpaka mkewe na sasa hivi sasa ni mjane Bibi Regina Mumba. Yeye walikuwa wachumba tangu zamani na mpaka hata kuoana. Ziko picha nyingi za hapo zamani, ukizitazama vizuri mpaka leo zinavutia, wako pamoja, zimewavutia watu wengi sana, na wakisema huu ni mfano bora wa kuigwa. Vijana siku hizi mkipata pesa kidogo tu mnaacha wale mliotoka nao zamani. Yapo mengi ya kujifunza kwa viongozi wetu hawa. Wanasema mzee, mji bila wazee hakuna busara kabisa. Pumzika kwa amani Mheshimiwa Lowassa, lakini pole nyingi ziendee familia ya Mheshimiwa Edward Ngonyani Lowassa pamoja na Watanzania wote kiujumla mliopokea kwa masikitiko taarifa hizi za kumpoteza nguli na moja kati ya mashujaa wakubwa wa taifa la Tanzania. Nimekujuza wema wake utakumbukwa zaidi na zaidi kwa wema aliyowahi kulitendea taifa la Tanzania kwa kutokubali kuona taifa hili likiingia kwenye machafuko kipindi ambacho tuliamini huenda ardhi hii ingegeuka kuwa ardhi ya damu. Hii ni Hot Chamber kama nilivyokujuza. Sisi tunaungana na Watanzania wote katika kipindi hiki kigumu cha kuliombea taifa letu la Tanzania katika nyakati hizi ambazo tumekuwa tukiomba Mwenyezi Mungu atunusuru na haya yote ambayo yamekuwa yakitokea. Bila shaka huu ni msiba wa tatu, ni wa nne mkubwa ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anautangaza kwa uchungu. Nimekutajia misiba ipo kama mitano hapa ambayo ni mikubwa kweli kweli. Bila kusahau msiba tulioupata wa Rais mstaafu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, bila kusahau msiba wa Bernard Membe, Anna Mghwira, lakini tumempoteza Mheshimiwa Edward Ngonyani Lowassa. Huyo pia sasa ametuacha tukiwa na majonzi. Furaha iliyo kubwa ametuachia kijana wake huyu mkubwa ambaye tunaamini labda ataweza kuyapambania machache na ndoto alizokuwa akizipambania baba yake Mheshimiwa Edward Ngonyani Lowassa. Amepumzika kwa amani. Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Kwenye maandiko matakatifu tunaambiwa kuishi ni Kristo kwenye dini ile ya Kikristo, kwa sababu Ngonyani Mheshimiwa Edward Lowassa yeye alikuwa ni Mkristo. Kwa hivyo kwenye Ukristo anasema kuishi ni Kristo na kufa ni ibada. Hii ni Hot Chamber, karibu sana, endelea kuitazama kutokea popote Tanzania. Mengi utayafahamu kuhusiana na taarifa zinazoendelea kujiri kila wakati. Mimi ni Samba, karibu sana hadi wakati mwingine.